Wewe mbona uli?
Nakula ila nimetoka nyumbani nimekula.
Ah, mtoto nyumbani umekula. Sawa. Unajua ile mpango nilivyokuambia tutaikamilisha. Samahani kidogo. Halo. Sawa bosi. Nilikuwa sehemu napata chakula, ngoja nipigie mara moja mimi. Haya. Sasa unasikia? Nimepigiwa simu na bosi mara moja. Wacha nikuachie hii hela utalipa. Sawa. Nitalipa. Kwa hiyo mimi nitakupigia. Sawa. Nitakupigia aidha nitakuja nyumbani. Nasikia. Chukua na kitambo chako nisije nikaondoka nacho. Ngoja mimi ninao. Wewe. Wewe si unasema umeshiba? Jamani, umemaliza yote. Mpaka umechukua na cha kwangu. Jamani. Kwa nini mnakuwa hivi? Si mwa mnasema tu kwamba jamani mimi nakula. Kumbe unakula lakini unajifunga eti hauli eti oh nimetoka nyumbani nimeshiba. Sijui unakula kidogo kidogo unashika shika unaacha. Yaani binti mzuri hivyo unakula kama mwizi. Ngoja nikupe na maji. Naona unanibwa. Wewe unakula tu unasema jamani mimi nakula. Sasa unajifanya eti hauli kumbe unakula kama mfisi. Na mwaka huu mtanyoka, hii ni 2021 sio 2020. Jamani, na urembo wote unakula unafikiri mwizi? Hivyo sasa unaona aibu ya nini sasa? Nimekushuka. Mwe mnakula tu. Huko manyumbani kwenu mna shida kibao, mkikutana na wanaume mkitolewa out eti mnakula kidogo mnagusa gusa. Napata tabu. Time hii. Ndio maana watakaza zaidi yani. Mtakula tabu mpaka mtaenda hadi makani nini? Mamsibani. Wewe mkienda kama msibani mnapenda time hii msibani mtakuwa mnaongeza chakula kabla ya kuzika.
Bwana kiongozi nakukubali sana bwana.
Unamaanisha nini?
Una mzigo huo. Ha? Arangongingo.
Unajua nini?
Eh.
Unajua wanawake bana, wao kuridhika ni kitu kidogo sana.
Sawa.
Yaani kuridhika kwao ni kitu kidogo sana. Yaani yeye ndo kama hivyo amesharidhika na mimi basi.
Unaona anazidi kuongezeka kila siku.
Ndugu yangu. Hiyo usiwaamini sana. Samahani kama nitakuudhi ndugu yangu, kama nitakukosea.
Katika
Maana unajua mabosi nyinyi huwa mchelewi kupaniki.
mimi hakuna kitu ambacho nakiamini kama yule mwanamke. Unajua Catherine bana, Catherine yuko tofauti sana na wanawake wengine, kwa maana yeye sio muuni, sio muongo. Yaani hivyo ni sijawahi kumkuta katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo namwamini sana, yaani hivyo.
Lakini mimi niko tofauti kidogo na wewe. Kwa jinsi nafahamu wanawake hawaaminiki rafiki yangu. Yaani sidhani kama unavyosema wewe ndivyo ilivyo. Unaweza kufikiria hivyo kumbe sivyo. Make kwa jinsi ninavyojua wanawake sidhani. Hebu nikushauri kitu kimoja.
Sawa.
Hebu jaribu kumtumia pesa, sawa? Kwa namba ambayo nyingine, yani uende kwa wakala ukamtumia. Halafu uone kama atakushukuru. Ukiona amekushukuru ndugu yangu, basi unajua mwanamke ni wa ukweli.
Kwa hiyo namaanisha kwamba yani nikituma ile hela asiposhukuru kwa wakati huo huo nijiongeze kwamba siko peke yangu.
Hauko peke yako.
Basi hapo umenipa akili.
Maana kwa mzigo ule ndugu yangu.
Unajua umenipa akili sana. Kwa acha ni ubaya wewe namba yako anaijua.
Sasa.
Kwa acha niende kwa wakala alafu
Ndio.
nikamtumia alafu nione kweli. Na nikikuta hivyo nitakwambia.
Sasa.
Basi ngoja mimi nifika hapo kwa wakala sasa nifanye hivyo. Alafu nitakwambia.
Basi sawa ndugu yangu. Basi sawa ndugu yangu, haina shaka.
Catherine,
Mume wangu.
ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Una uhakika?
Ndio.
Muda nakupigia simu ulikuwa nyumbani?
Nilikuwa nyumbani ndio.
Hivi kwa nini nyinyi wanawake sio waaminifu?
Unamaanisha?
Namaanisha kwamba mwanamke unaweza ukamnunulia gari, lakini lile lile gari akalifanya kama chumba cha kulala wageni. Yaani gari ulionunua kwa hela yako likawa linatumika kubeba michepuko yake na bado akalifanya ni gesti.
Kwa unamaanisha uniamini tena?
Sikuamini.
Kitu gani kinakufanya usiniamini?
Catherine, muda mfupi uliotoka nimekutumia hela kwenye simu yako, lakini hujaweza kusema asante kwa sababu unao wengi. Kwa umeshindwa umshukuru nani? Unataka kuniambia hujaona hiyo message?
Niliona.
Na bado nilikutumia, nilipomaliza nikakupigia. Na imani message umeiona, lakini sasa kwa sababu tu hakuna mtu aliyekuandaa kwamba nakutumia pesa, ndio maana umeshindwa kunishukuru.
Hapana mume wangu, sio hivyo. Kazi tu za nyumbani zinanibana mpaka nashindwa kushika simu.
Unasikia? Acheni uongo. Acha uongo wewe.
Hapana mume wangu, sio hivyo, nisamehe. Sitorudia tena.
Ni kipi ambacho ukipati? Kwa nini uridhiki?
Hapana, niamini mume wangu, usifikie huko kote, nisamehe.
Tutakutana nyumbani.